Mwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameahidi uwekezaji mkubwa katika muundo msingi na sekta ya kiuchumi ikiwa atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Raila ambaye alikuwa akizungumza katika eneo la Ukambani alisema ujenzi na ukarabati wa barabara ni mojawapo wa mipango yake ya kufungua eneo hilo kwa biashara.
Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na kikosi chake hii leo alijenga hema katika eneo la Ukambani, huku akiwahutubia wananchi katika mojawapo ya sehemu alikosimama.
Lero, lero ni lero.
Raila alibainisha yaliyomo kwenye manifesto ya muungano huo, akiahidi kuwekeza pakubwa katika muundo msingi, miradi ya maji na uwezo wa kiuchumi.
Unaona hapa magari kutoka Addis Ababa yanapita hapa kuelekea Mombasa na kurudi, na biashara kubwa sana itakuja hapa kwenu hapa Mutomo, sawa sawa. Kwa hivyo hiyo tutamaliza, itakuwa nywe. Sasa hata barabara zingine hapa ndani ndani yote tutatengeneza sawa sawa. Barabara ndiyo kazi yangu.
Anaielewa zaidi kama mchoraji, kama engineer. Safari moja tulitembea naye, sasa imefika tu kilomita chache kutoka Mwingi. Tukichukua mamlaka, Mungu atusaidie, kutoka Mwingi mpaka Usueni, Usueni mpaka Maua, Maua ishikane na Isiolo, ndio mtaona tauni zetu zitakuwa zaidi.
Raila na viongozi wenza wakirai wakaazi hapa kumuunga mkono kwenye azma yake ya kuelekea Ikulu.
Sisi tunataka Wakenya wote tutembee pamoja kama kitu kimoja. Hatutaki kuona kama mwingine anazidi kuwa na shida na wengine wanakuwa na raha. Nataka kuona kama kila Mkenya anacheka. Ndio tutakuwa tumemudu yale madui wetu watatu: ujinga, ugonjwa na umaskini.
Hivyo tarehe 9, mimi nawaomba kwa heshima, tarehe 9 kura zote ziende kwa Raila. Mwenyezi Mungu awabariki.
Mwaniaji mwenza wake Martha Karua alikita kambi huko Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga. Karua akiahidi vita ambavyo havijawahi kuonekana dhidi ya ufisadi ikiwa watafanikiwa kuunda serikali ijayo.
Kila mpango kwa serikali inahitaji pesa. Ile uporaji iko Kenya siku ya leo, ile matumishi baya ya pesa za umma na wizi tupu, isipokomeshwa hiyo maneno yote haiwezi endelea.
Wakati huo huo, baadhi ya wabunge wa chama cha ODM kutoka kaunti ya Mombasa wamewataka wenzao wa chama cha UDA kutoingiza siasa kwenye swala sugu la bandari ya Mombasa. Wakiongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, viongozi hao walisema ni kinaya kwa naibu rais kutangaza kuwa atarejesha shughuli za bandari katika kaunti ya Mombasa.
Kwa hivyo sisi tunawaambia tu ya kuwa watu waje wawe matalii kama vile walivyokuwa matalii kama siku zote. Wakimaliza, tuachieni mji salama, tuachieni bandari yetu salama bila utapeli.
Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.